Mtazamaji wa KM Online TV, karibu katika makala yetu ya ulimwengu wa kimataifa, na tuanzie huko nchini Uhispania ambako tunaelezwa kuwa waziri mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez amekutana mjini Madrid na waziri mkuu wa mataifa ya Palestine Muhammad Mustafa pamoja na maafisa wa ngazi za juu kutoka mataifa ya Mashariki ya Kati katika mkutano uliofanyika baada ya nchi hiyo na Ireland pamoja na Norway kuitambua Palestine kama dola huru. Waziri mkuu wa Palestine aliyeko Madrid pamoja na waziri mkuu wa mambo ya nje wa Saudi Arabia na waziri wa Qatar pamoja na mwenyekiti wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Nchi za Kiislamu wameshukuru serikali ya Uhispania kwa niaba ya Palestine kwa hatua waliochukua. Hatua hiyo ya mataifa matatu ya kuitambua Palestine kama dola huru iliyotangazwa hapo jana rasmi imekosolewa na taifa la Israel. Na huko nchini Iran, habari zinasema kuwa Iran imesema Saudi Arabia imewafukuza wafanyakazi sita wa kituo cha televisheni ya taifa ya Iran baada ya kuwashikilia kizuizini kwa takriban ya wiki moja nchini humo kuelekea ibada ya Hajj. Kituo cha televisheni cha Iran kimesema waandishi wake hao walikwenda Saudi Arabia kwa lengo la kuripoti shughuli za ibada ya Hajj. Saudi Arabia haikutoa tamko lolote la haraka kukiri juu ya kutokea tukio hilo ambalo limeshuhudiwa ikiwa ni mwaka mmoja umepita baada ya mataifa hayo mawili kufikia makubaliano ya ushirikiano yaliyosimamiwa na China. Hata hivyo, kumekuwepo na mvutano kwa miongo kadhaa kati ya Saudi Arabia inayotawaliwa na madhehebu ya Sunni pamoja na Iran inayoongozwa na Washia kuhusiana na maeneo matakatifu yaliyoko Saudi Arabia na hasa katika kipindi cha kuelekea ibada kubwa kwa Waislamu ya Hajj. Ibada hiyo ya Hajj inatarajiwa kufanyika mwaka huu kuanzia tarehe 14 mwezi Juni. Huko Marekani, ripoti zinasema mawakili wa Donald Trump na waendesha mashitaka wa Manhattan wametoa hoja zao za mwisho hapo jana kwa jopo la watoa uamuzi wa mahakama. Hukumu ya kesi hiyo itakuwa na umuhimu mkubwa kwa Trump na taifa la Marekani. Mwendesha mashitaka Joshua Steinglass amewaambia watoa uamuzi kuwa Trump alishiriki katika njama za kuwalaghai wapiga kura katika kipindi cha mwaka 2016. Kesi hiyo ya kihistoria inahusu madai kuwa Trump pamoja na washirika wake walikula njama ya kuficha habari za kuwaaibisha wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2016 kwa kuwalipa watu akiwemo mcheza filamu za ngono aliyedai kuwa yeye na Trump walifanya mapenzi mwongo mmoja uliopita. Naye wakili wa Trump Todd Blanche alisema hakuna yeyote kati ya mcheza filamu huyo Stormy Daniels wala mwanasheria wa zamani wa Trump Michael Cohen anayeweza kuaminiwa. Amesema Rais Trump hana hatia kwa sababu hakufanya uhalifu wowote na mwendesha mashtaka hakuweza kuthibitisha kikamilifu mashitaka hayo, ikiwa ni chini ya miezi 6 kabla uchaguzi ambao Trump anatafuta kurejea katika ikulu ya White House. Umuhimu wa hukumu ya kesi hiyo ni mkubwa kwa Trump mwenye umri wa miaka 77 pamoja na taifa la Marekani. Na katika duru za michezo, Vincent Kompany amechaguliwa kuwa kocha ajaye wa Bayern Munich, lakini maelezo kuhusu mkataba wake bado yanapaswa kukamilishwa. Mwanachama wa bodi ya klabu hiyo Kari Heinz amesema mkurugenzi wa sports wa klabu ya Bayern Munich Max Eberl amemchagua Kompany kuwa kocha mpya. Kari Heinz ambaye ni mshambuliaji wa zamani wa Bayern Munich mwenye umri wa miaka 68 ameiambia televisheni ya Sky ya huko Italia kuwa kocha wa Manchester City Pep Guardiola aliwasaidia katika chaguo lao. Kompany ana uzoefu wa Bundesliga baada ya kuichezea Hamburg kabla ya kujiunga na Man City. Alichukua mikoba katika klabu ya Burnley hapo mwaka 2022 na kuwapandisha katika ligi kuu ya England baada ya kuibuka mabingwa wa daraja la pili msimu huo. Hata hivyo, klabu hiyo ilishuka daraja baada ya msimu mmoja katika ligi ya Premier.
KM Online TV.